Okay, see time. Karibu.
Asante sana, asante sana kaka sana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma innaka qulta wa qawluka alhaq, ud'uni astajib lakum wa nahnu da'unaka fastajib lana ya rabbana. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yarji'u salam. Tabarakta rabbana ya dhal jalali wal ikram. Allahumma sahhil lana kulla mimma nurid wa najjina kulla mimma nakhaf bifadlika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi adh-dhalimin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi adh-dhalimin.
Nye boli waliangalia kamba alioni.
Allahumma alif baina qulubina wajma' kalimatana wa wahid saffana wansurna ala man adana. Allahumma a'inna wa la tu'in alaina wansurna wa la tansur alaina wahdina wa yassir al-huda ilayna. Allahumma wa man takabbaru wa tajabbaru alaina naj'aluka Allahumma fi nafdi'ihim wa na'udhu bika min shururihim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nimemaliza.
Amen. Amen. Asante sana. Karibu nani? Jesu, nani anaitwa? Jesus. Jesus.
Amina. Amina.
Hapo subiri, hapo apande binti wa Kiislamu mmoja asome dua ya tatu ya mwisho. Aombe hapo binti wa Kiislamu mmoja, sababu wanaume wameshaomba wawili. Tupate na sauti kidogo ya kike.
Nachangaa.
Yaani tuhakikishe safari hii tunafanya maombi kweli kweli. Vile vile kabla hajaanza huyu kusoma, maana watu wengi hapa leo nimeongea na Abiri, kanipigia simu. Yupo, amesema leo akipata muda atapanda, ila ataanza rasmi, atawaambia yeye mwenyewe, kwa sababu alikuwa anatazama security zake, ndio maana alikuwa siku nne hayupo, kwa sababu wamemtumia watu wa kumtafuta. Umeona? Kwa hiyo naye alikuwa anatengeneza security kwanza. Umeona? Kwa hiyo yupo na akasisitiza akasema wale watu wa UN wamemtumia email, wamesema kwamba tokeni kwa wingi, ila msiharibu kitu chochote, msifanye kitu wale wa mashirika yale, kwa sababu wameangalia zile video vizuri, wameona kabisa kwamba ule mpambano namna ulivyokuwa. Kwa hiyo yani mtoke, mtoke. Wao wamesema watashiriki kutazama waone nani mwanzilishi wa zile fujo. Wao ndio wanataka wajue, ila wamesisitiza kabisa, wamesema na mama amefanya kikao kule Zanzibar, hakuna mtu atakayepigwa, hakuna mtu atakayepigwa. Wao wanachotaka maandamano yakizidi nguvu, wanataka serikali ya mseto. Sasa sisi hatuhitaji vitu kama hivyo, na ndio sababu wanaoitaka. Ndio maana mnaona mwenyekiti Lissu wamemnyima kabisa saizi hata pumzi, hata watu wa kumsalimia saizi ni ndugu tu wa damu moja. Kwa hiyo tutoke, hakuna atakayepigwa. Wale UN wamemhakikishia kwenye barua kama tulivyokuwa tumeomba. Mnakumbuka barua tuliyoomba kwamba tunaomba na sisi mtutazame ulinzi wetu. Umeona? Kwa hiyo wameijibu email, wamesema sisi tutawatazama mpaka dakika ya mwisho. Sasa kosa liwe kwetu sisi.
Vitu vya madweke hapo
Hizi hofu za uoga tuziondoeni. Msinifate kila mtu inbox inbox tu, kaka Sama ongea hiki kaka, hii kitu saizi mimi nitakuwa na kujibu nitakapojua. Ukinijia kwenye inbox, una shida ya kutoa dukuduku lako, panda hapa. Unaona kinakukera sana, andika comment, tutasoma.
Ukiona kinakukera sana uwezi kupanda, tuna live nyingi tu. Kuna John anafungua, Malcolm X anafungua, M nani ule Trump anafungua, Scorpion Squinda anafungua, Justice Ngosha anafungua, One Love anafungua. Siku zingine na huyo Jacqueline inatokezea mara moja moja. Nenda katoe dukuduku lako pale. Tujitahidini tutoke kama kweli tunataka na sisi tufanye mabadiliko. Ni hivyo tu, yupo. Kwa hiyo huyu yupo leo atakuja. Na jana kumbe alikuja, ila sema kwa sababu hii akaunti nilikuwa sijani, hii akaunti mnakumbuka ni mpya.
Moja.
Ile akaunti yetu ya mwanzo ilipigwa bani, lakini nadhani kifungo kimeisha leo, lakini nitaanza kuitumia labda kesho kutwa hivi, sio mbaya.
Merino. Labda Merino ndio yawasaidia eh. Ndio maana akaweka hiyo namba.
Kwanza ile shetani mbaya apite.
Si ndio?
Kwa hiyo yupo leo atakuja. Kumbe na jana alikuja, ila alikuwa amepanga. Maana jana niliwaambia kwamba sema atakuja, ila alikuja. Kuna mtu mmoja alicomment, ila hakukaa sana kwa sababu akaunti alikuwa haijui. Sasa hivi nimemshare.
Ndio tulipize lengine sasa, si ndio?
Kwa hiyo leo atakuja. Mkumbuke sio kwamba eti hataki kuja, alikuwa anaangalia security yake kwa sababu kuna watu wamemtumia watu wamtafute. Hii serikali mnaijua, haitaki watu waongee ukweli. Nataka yale yaliyo ya shetani tu. Sasa sisi tunampinga shetani, ndio maana hapa sasa hivi tunafanya maibada kubwa, na katikati tena ya maongezi tutafanya tena maombi, na tunapomaliza tutapiga tena maombi. Yaani tuhakikishe sasa hivi shetani hana nafasi kwenye live yetu. Karibu sana Jesus, tuendelee na neno la Mungu.
Amina. Tutasoma Isaya 61 mstari wa 7. Inasema, badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele.
Ah, kaka lakini mkali. Umeona alivyowakusanya hapo chini huko.
Bwana anatutia nguvu kupitia hilo neno, hata kama tumepoteza muda gani, hata kama adui amepata nafasi kiasi gani katika nchi yetu, badala ya fedheha Bwana anaenda kutuinua.
Yaani wajanja wapata wawili wawili watatu watatu, unajua? Ha?
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mwenye nguvu, mfalme wetu na baba yetu mwema, tunaliinua jina lako, tunakutukuza Mungu mkuu.
Ngoja tuwatoe pumzi na lingine.
Pokea sifa na utukufu, heshima na nguvu ni zako Baba yetu, utukuzwe milele. Asante kwa uzima, asante kwa pumzi, asante kwa kusanyiko hili mtakatifu.
Aruki na lilifunga vipi lensi?
Tunakushukuru Mungu mwenye nguvu, tunaomba toba na rehema pale tulipokukosea kwa kuwaza, kunena, kutenda, kufikiria. Baba, pengine tumeona msaada wako unachelewa kwetu, lakini Baba tumetambua kwamba wewe ndiwe Mungu wetu unayetusamehe. Maana umesema dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Ah, jamaa changamkeni, mwachana.
Kwa damu yako Baba iliyomwagika msalabani, tunajiosha na kujitakasa ndani ya bahari ya damu yako. Baba, ninafunga kuzimu, ninafunga mauti, haina nguvu juu yetu. Ninapiga na kusambaratisha kila nguvu yoyote iliyoinuka juu ya taifa letu. Mikutano yote ya giza, kafara zote zilizotolewa kwa ajili ya kuharibu nchi yetu, kwa ajili ya kutufanya wajinga, tunaiteketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ah, tena.
Tunaenda kinyume na nguvu zote za giza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunafungua anga zetu zote. Baba, watoto wako wote walioko mahali hapa ninawaficha ndani ya bahari ya damu yako. Ninaunganisha ibada hii na madhabahu yako takatifu ya mbinguni. Tunafungua maanga yetu, hakuna nguvu yoyote itakayoinuka juu yetu. Kila michoro ya uovu iliyopangwa juu ya kila mmoja mmoja juu yetu Baba haitafanikiwa. Kwa mamlaka ya jina lako Baba yetu, umeleta mamlaka duniani tuweze kumiliki wanadamu. Umetupa mamlaka ya kufunga, kung'oa, kuharibu na kutiisha. Baba, kwa mamlaka hayo hayo ninafunga kuzimu, ninafunga mauti, haina nguvu juu yetu. Baba, hata ikulu yetu ya Tanzania haitakaliwa na shetani. Ninashusha moto kutoka kwenye kiti cha enzi, ninapiga na kusambaratisha kila roho inayotaka kuongoza nchi yetu. Baba, wewe ndiwe Mungu wetu. Tunaenda kinyume na nguvu zote. Tunariba sinta rika shente krebunda, tunarira kasekrebonsente riba senta krabunda rika sheka rinde krebunda ribo saka shenta riko sekrebonderebonka rapaka senta riboso krobonderebonda Kashenta, wewe ni Mungu mkuu. Rika senkrebo, hujawahi kushindwa Baba, tunakutumainia. Ribo sekesha Baba, tuko chini ya miguu yako. Ribo santa, maana wewe umesema katika Yeremia 33 mstari ule wa 3 umesema tukuite na utaitika na kutuonyesha mambo makubwa magumu yale tusiyoyajua. Baba, katika kipindi hiki nchi yetu ya Tanzania tunakuhitaji Mungu, tunataka utuonyeshe mambo makubwa magumu yale tusiyoyajua. Miaka mingi ambayo tumekuwepo katika nchi yetu Baba, ulipanga kipindi hiki na majira haya yaweze kutokea, nasi tunaenda kinyume na nguvu zote za giza, tunateketeza kila uovu, kila roho iliyotumwa kutufanya wajinga tunaisambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafungua vichwa vya Watanzania, ninafungua nguvu zote, mamlaka yako Bwana yakawe juu yetu. Ninatisha kila roho, iwe uchawi iwe uganga, tunateketeza. Ninashusha upepo wa moto kutoka kwenye kiti cha enzi, ninasambaratisha kila roho zilizotumwa kutoka kuzimu, ninashusha wavu wa moto, ninakusanya roho zote, ninaziseta kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ikulu ya Tanzania itakaliwa na shetani. Ninang'oa hicho kiti, ninakiteketeza kwa moto, ninateketeza kwa jina la Yesu. Ninashusha moto ulao, ninasambaratisha kila uganga, kila nguvu zote za giza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia nuru yako Bwana ikatawale hata maongezi yetu haya. Mungu ukasimame wewe mwenyewe. Ninasimamisha miali ya moto kwenye vinywa vyetu. Yeyote atakayejaribu kuinuka tunateketeza na kusambaratisha. Intaneti yetu hii kila mahali tunayoitumia Mungu tunaimarisha, tunang'oa kila adui anayejipanga aliyepo kwenye madhabahu hii, tunateketeza hizo roho, tunakuzing'oa, tunaziseta kuzimu kwa mamlaka ya jina lako Yesu. Sante Mfalme, tunawafunika watoto wako kwa damu yako takatifu. Mungu katawale na kutamalaki, maana wewe ndiwe Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, hakuna Mungu mwingine. Nyakati ni zako na karne pia, utukufu ni wako na enzi pia, daima na milele. Sante Bwana Yesu, sante Mungu wetu, sante Mtakatifu, sante kwa ajili ya watumishi wako hawa, sante kwa ajili ya Habili, sante kwa ajili ya Sama, sante kwa ajili ya wote. Mungu tunakutumainia, Mungu tunakulinda na kukutunza.
Sina vishisho vyangu.
Sante Mfalme, sante Baba yetu, sante Mungu mwenye nguvu, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba na kushukuru.
Nimepandishwa mimi.
Amina.
Amina.
Okay, asante sana, asante sana, asante sana nani Jesus Christ, kweli Jesus Christ, nimeona maombi ni kweli Jesus Christ.
Amen. Amen.
Sasa nilikuwa nimempandisha binti wa Kiislamu, naona naye kakimbia. Mbona Waislamu mnaogopa sasa? Nikiomba apande binti wa Kiislamu asome dua, maana ndo zamu yao. Mbona nikiwapandisha mnaogopa? Nimempandisha wawili wanakimbia wote. Mbona mnakimbia? Wale mngeo mko mnakuja mnasoma, kwani mnaogopa? Aandike anayetaka kuja kuomba dua, binti wa Kiislamu mmoja. Amna. Mbona mwanzoni mlikuwa mkipanda?
Kuna mtu hapa anaitwa Nyash, anaitwa nani? Amesema nipandishe.
Nyashi.
Na mtu amecomment nimemuona.
Kuna mmoja wawili nimewapandisha wanazi cancel request.
Nyach,
Sasa nikasema
anaitwa Nyach. Anaitwa Nyach.
Nyachi.
Ni Nyach.
Okay. Nyachi karibu, maafu Jacqueline tamalizia.
Asante kaka Sama, sijui nasikika.
Sana tena vizuri kabisa, sauti safi kabisa.
Asante. Haya, tuombe. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim.
Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanatan fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr wa qina adhabal qiyamah. Ya Rahman ya Rahim ya Ghafur ya Hayyu ya Qayyum ya Wajidu ya Mu'min ya Muhaimin. Ya Rab, tunafika mbele zako, tunaomba msamaha kwa makosa yetu tuliyokosea. Tunashukuru kwa kutufikisha mpaka hapa. Tunashukuru kwa kutuvusha tarehe 29 Oktoba. Mungu ulitujalia ujasiri tukaweza kutoka. Tunaomba kwa mara nyingine tena utuvike ujasiri tutoke tarehe 9 Disemba. Ya Rab, unajua tunavyovipigania ni haki yetu ya Rabbi, na kwa kuwa wewe ni Mungu wa haki, naamini utatuvusha tena. Tunaomba utupiganie, tunaomba utushindie, kwa kuwa wewe ni Al-Jabbar, wewe ndiye mshindi. Wewe ukisema kuwa basi inakuwa, kun fayakun. Ya Rab, tunaomba utuongoze, utuongoze, utuepushe na vishawishi, utuepushe na vitu vyote vibaya, hongo ambazo wanataka kuhonga watu, utuepushe navyo, utujalie tuweze kufocus na tarehe 29 kama ulivyowashindia Waisraeli wakapita katika bahari ile na ukamweka awe mfu Firauni ukamfisha, basi nasi naomba utushindie kama ulivyomshindia Nabii Daud, na sisi naomba utushindie kama ulivyomshindia kama ulivyomshindia Nabii Yusuf, nasi naomba utushindie ya Rabbi. Wale watangulia mbele za haki naomba upunguzie adhabu za kabri, uwe warehemu, naomba upunguzie adhabu za kabri waliotangulia mbele za haki. Wenye maradhi naomba uwaponye, utupe nguvu, utupe ujasiri, utupe focus katika tarehe 9. Tunaamini tunaenda kushinda, ni katika jina lako. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wa barik wasalim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asante kaka Sama.
Amen, amen, amen.
Amen.
Okay, Jacqueline utamaliza basi, halafu baadaye tuanze mada zetu. Okay.
Tuendelee tu na mada.
Unasema?
Tuendelee kaka Sama na mada, maombi yametosha.
Mimi ndo nimeweka watatu, basi utashuka, ataingia mwingine kuomba. Umeona, kwa sababu tulikuwa tumepanga Waislamu watatu na Wakristo watatu. Sasa wameshasema Jesus na One Love. So, basi kama wewe hauko tayari tupandishe mwingine.
Mimi ngoja nishuke mwingine apande. Ngoja nishuke mwingine apande.
Kwa nini usingeniambia mwanzo sasa wakati ninasema? Kwa sababu CCM wamejikita sana upande wa shetani. Sasa natakiwa na sisi tujikite sana upande wa Mungu. Wao wamejikita sana. Kama kuna Mkristo mwingine apande hapa amalizie maombi haya, aandike hapo. Wao wamejikita sana upande wa shetani. Wameua vijana wetu karibu 10,000, wamepola uchaguzi kwenye zambi ya uongo. Wameiba wakina Kizinga nani, wakina wana majumba wanajenga manini, mahela wanaiba tu. Yani wizi, uuaji. Kwa hiyo apande mwingine. Sababu sisi tujiweke sana kwa Mungu.
Na mtu anaitwa Plavido anaomba kupanda.
Okay. Lavido ameshaomba. Okay. Okay, basi haina tatizo. Utatumia kama dakika 3, angalia dakika zako hapo. Plavido, angalia dakika zako, utumie dakika 3, baadaye tuanze mada. Jamani, sio kwamba msiboleke kwenye kuomba, msiboleke. Msiboleke katika maombi. Kama mnamsikiliza Doto Magari zaidi ya masaa 2 au Baba Levo tu kusema mizagamuo, mnakaa muda mrefu. Sioni sababu kusikiliza watu watatu wa Kiislamu watoe dua na watatu wa Kikristo kutoa maombi. Sioni kama muda ni mwingi. Ukiangalia sana inakutana dakika 10, 15. Tusichoke. Lakini kama tunachoka kwa Mungu, sasa kwa shetani tafanyaje? Okay, karibu Prevido. Dakika 3.
Amen. Ninawasalimia wote, habari ya jioni wa Tanzania. Natumaini sote tu wazima. Hongereni wale ambao mmepata neema ya kuwa Na maombi, ikiwa ni siku ya kwanza. Tunaamini katika Mungu na katika Mungu tutashinda. Hakuna aliyemkimbilia Mungu, Mungu akamwacha. Wote waliomkimbilia, Biblia inasema kwamba aliwafanya kuwa. Kwa kimbilio letu sisi ni katika Mungu peke yake. Na kesho tutaendelea siku ya pili ya mfungo wetu kwa watu wote, kwa lugha yoyote ile unaweza ukaomba mahali popote, Mungu anasikia. Kwa sababu Mungu sio mtu, Mungu sio binadamu, Mungu ni roho. Kwa hiyo popote kwa lugha yoyote, yeye ndo amezitengeneza hizo lugha, anasikia. Kwa hiyo tukazane katika maombi, Mungu ni mwaminifu. Wacha niende nikalitie jina la Bwana. Ubarikiwe Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, muumba mbingu na nchi. Nguvu zako na uweza wako zimeshikilia mbingu na nchi, zimeumbwa kwa neno lako na kwa ufahamu wako. Kwa neno lako Mungu ulimuumba mwanadamu. Wewe peke yako umestahili kuinuliwa, umestahili kutukuzwa. Ni nani aliye mfano kama wako, Jehova Shama, Jehova Jire? Wewe ni beramu ya ushindi, wewe ni uzima, ni maji yaliyo hai Baba kwa wasiokuwa na baba. Wewe ni mume wa wajane, umekuwa kimbilio na tumaini, msaada tele wakati wa shida. Ni saa hii tena Mfalme, tunalitia jina lako, kwa sababu kwako ndiwe Mungu pekee mwenye nguvu na uweza na mamlaka. Tangu ulipoiumba mbingu inasimama kwa uweza wako na kwa nguvu zako. Uliipasua bahari ya Shamu, tangu ulipoipasua hakuna mwanasayansi aliyeweza kuipasua tena. Ninalitukuza na kuliinua jina lako, Mfalme wa wafalme. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa kila mmoja uliyempa neema siku ya leo. Asante Jehova, libarikiwe jina lako, litukuzwe jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kuja katika neno lako Bwana, katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Oh, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasimama kinyume na kila ufalme wa giza, nasimama kinyume na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, nasimama kinyume na madhabahu zote, nasimama kinyume na kila kafara, nasimama kinyume na kila damu zilizotolewa, nasimama kinyume na kila sadaka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo, ninapiga radi katika vikao vyao, ninaweka kutokuelewana wao kwa wao, ninawasambaratisha kwa jina la Yesu, ninaufuta upanga ukatao kuwili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Silaha zetu zina nguvu katika Mungu, hata kuangusha ngome. Tunaangusha kila ngome za adui, tunaangusha na kuteka mateka katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia moto wakao, ninaachilia moto kutoka mbinguni, ninaachilia moto, Bwana wewe ni moto ulao, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Una nini ewe mlima? Bwana asema utakwenda kuwa tambarare katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa miungu na mfalme wa wafalme. Ni kawaida yake shetani kuwa na kiburi. Ni kawaida yao wale wanaofanya maovu kuwa na kiburi. Hata Farao alipata kiburi baada ya Israeli kuondoka, akawafuatilia, na wewe Mungu kawaruhusu. Hata hawa wanayoyafanya wewe Mungu umeyaruhusu, ili tuone kama vile wanashindana nasi, lakini neno lako linasema watashindana nasi, lakini hawatashinda. Wana Mungu umewaandalia bahari wameze, watapita kwenye bahari na maji yatawameza. Israeli watavuka salama. Wewe ndiwe Mungu mkuu, wewe ndiwe wa kuogopwa. Ufalme ni wako, uweza ni wako, mamlaka ni yako. Haulinganishwi Mungu, haufananishwi Mungu. Unasema kama vile mvua inavyoinyeshea ardhi, ndivyo neno lako e Bwana halitatoka bure katika kinywa chako. Unasema katika Isaya, utatokeza kama mwanamke aliye katika utungu, hutatulia katika kiti chako cha enzi. Umesema hutanyamaza, utashuka hima kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya mtumishi wako Habiri. Wewe Bwana umemleta kwa makusudi, na neno lako linasema kila silaha itakayoinuka na kila ulimi utakaoinuka juu yake hautafanikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo tunamzingira kwa moto. Kwa jina la Yesu Kristo tunamwekea ulinzi maalum.
Tunakuja na neno lako katika Isaya, unasema kwamba tusiogope, utatushika kwa mkono wako, naam utatusaidia katika jina la Yesu Kristo. Msaidie Bwana, tetea familia yake, tetea wazazi wake, tunawaficha damuni mwa Yesu, mipango yake yote tunaificha ubavuni mwako kwa jina la Yesu Kristo. Malaika wa ulinzi wakimlinda kila hatua atokapo na ingiapo, katika jina la Yesu. Kila mmoja mwenye nia njema, e Bwana, kila mmoja mwenye nia njema na Tanzania, Yesu mkumbuke, Yesu kampe ujasiri, Yesu kampe usubutu kama ulivyofanya usubutu kwa wale wakoma wanne wakalikabili jeshi la Washami, jeshi lililokuwa linatetemesha dunia, lakini wakakimbizwa na wakoma wanne. Ndivyo Bwana utakavyokwenda kutenda ile tarehe 9, kishindo kitasikika katika nchi ya Tanzania katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Shuka moto ulao, shuka Mungu wa Elia, shuka Mungu wa Israeli, shuka Mungu utendaye, shuka Mungu mtenda miujiza. Pokea sifa Bwana, maana wewe unastahili. Utatulinda, linda familia zetu, linda wazazi wetu, linda mifugo yetu, linda mali zetu, kila kilicho chetu linda kwa jina la Yesu. Nakataa roho ya mauti, nakataa magonjwa kwa jina la Yesu, hayatatajwa kwetu, hatutapoteza kwa jina la Yesu. Aibu haitakuja marangoni kwetu kwa jina la Yesu. Tunaelekeza kwa adui ikawe maradufu kwa jina la Yesu. Neno lako linasema katika Kumbukumbu la Torati, watatoka kwa njia moja, utawatawanya kwa njia saba. Baba, kwa neno lako unasema neno lako kwamba lolote mtakalolitamka litakwenda kuwa. Ninatamka leo, ninatamka saa hii kwa jina la Yesu Kristo, enyi maadui, maadui wa Habili, na wachonganisha ninyi kwa ninyi, msipatane ninyi kwa ninyi, mfarakane ninyi kwa ninyi, kwa jina la Yesu Kristo. Mbele yenu pakawe na giza, pakawe na utelezi katika njia zenu. Kila shimo mlilolichimba mkafukia wenyewe, kila mtego mlioutega ukawatege wenyewe, kwa jina la Yesu Kristo, mkadumbukia kwenye hilo shimo kwa jina la Yesu Kristo. Tunawachonganisha na hewa, hewa iwakatae, vitanda viwakatae, vyakula mnavyokula viwakatae, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hata ndugu zenu wawakatae, mkawe ni watu wa kukataliwa kama vile Habili alivyokataliwa baada ya kumuua Habili. Ndivyo tunavyotamka, kwa sababu mmemwaga damu, damu zisizokuwa na hatia zimelia katika ardhi. Yule mama analia kwa sababu amekuwa mjane, yule mtoto analia kwa sababu amekuwa yatima, yule analia kwa sababu amepoteza wazazi, yule analia. E Yesu uliye hai, hizi damu kama ilivyolia ya Habili katika ardhi na laana ikampata Kaini, ndiwe wewe yule unasema haujabadilika, ni jana, leo na hata milele. Uweza wako haujabadilika, nguvu zako hazijabadilika. Acha hizi damu ziwe juu yao, kama vile ile siku wana wa Israeli walivyotoka katika nchi ya Misri nje ya damu.
Okay, Privido, Privido,
Oh, haleluya.
Privido. Okay, tunazingatia na muda na wenyewe kidogo. Asante sana kwa kuomba. Jamani, asante sana wote mlioomba hapo. Asante sana. Kwa hiyo tutafungua, Bwana Mwaipaya, inabidi uanze kufungulia mada zetu. Kwa hiyo baadaye tena tukipata muda wa maombi tutawaita tena. Maana katikati humo kama mtakuwepo, tutaweza kuweka tena maombi. Karibu Bwana Mwaipaya.
Asante, nimshukuru sana muombaji. Bila shaka Mwenyezi Mungu amepokea dua zetu. Leo nitazungumza mara mbili, nitazungumza na sasa, lakini baadaye pia Mwenyezi Mungu akinijalia nitazungumza, lakini kwa sasa naomba niendelee kuwakumbusha Watanzania mnaonisikiliza, mimi napenda sana kutoa elimu ya katiba kwa sababu ili tuwe tunajua tunachokipigania, lazima ukikudwa, mtu akikushika shati akakuuliza unapigania nini, uweze kumjibu niko hapa kwa sababu ya kupigania nini. Kwanza Tunapigania katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya ndio madai yetu ya msingi na hatuwezi kuyapata kwenye kisahani. Lazima tuende barabarani tuyapate kwa mapambano. Tutoke tarehe 9 tuende barabarani tukakitake kile ambacho tunakitaka. Tunataka nini? Tunataka tupate katiba mpya ambayo tulitoa maoni mwaka 2014 kwenye rasimu ya Jaji Sinde Warioba. Maoni yetu sisi kama wananchi yapo kabatini kwenye serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wananchi hususan upande wa wanawake, wanawake walitoa maoni yao na wananchi kwenye katiba ya Jaji Sinde Warioba kwamba wanataka 50% kwa 50% wanawake kwenda bungeni, nao wapate haki yao ya msingi ya kuongoza, haki yao ya msingi ya kuwa viongozi kwa mujibu wa katiba. Katiba iwatambue ni 50 kwa 50. Ndugu zangu vijana wa Gen Z, rasimu ya Jaji Sinde Warioba haikutusahau vijana. Wananchi walitoa maoni, vijana tuwe tuna baraza letu la taifa la vijana, tuamue mambo yetu kama taifa, tuwe tuna mwakilishi wetu wa vijana taifa anayetokana na vijana, awe sauti ya vijana wa Kitanzania. Baraza la vijana wa Chadema wa taifa ni maoni ambayo yalitolewa kwenye rasimu ya Jaji Sinde Warioba. Ukiona huko barabarani unapambania siku ya tarehe 9 unaandamana, jua licha ya mambo mengi ambayo unayadai, unadai baraza la vijana wa Chadema, baraza la vijana la taifa ambalo litasimamia haki zote za vijana, haki za ajira, haki za kuishi, haki zote za vijana. Ili baraza limefanya vizuri sana katika mataifa mbalimbali. Kwa hiyo Tanzania tuna sababu ya msingi kuwa kuna sauti ya vijana ambao wanatokana na vijana wenyewe, vijana kutoka sauti ya vijana mtaani, sauti ambayo inasikika. Achana na waziri wa mchongo wa vijana anayepita huko barabarani, waziri haramu, hajatokana na kura za Watanzania, hapaswi kusikilizwa, anapaswa kupigwa mawe. Hapaswi kusikilizwa, anapaswa kupigwa mawe kama muuni mwingine, kwa sababu huyo waziri wa vijana anayepita huko mtaani hajatokana na kura za vijana, hajui maumivu yetu, hawezi kuja kuchukua maoni baada ya kuua vijana wa Kitanzania. Haiwezekani. Siku ya tarehe 9 jana yoyote.
Twa, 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 twa.
Naam, naam.
Unajua sasa hivi wanatumia madhaifu yetu, umeona? Ukishasema hivyo wanataka kupigwa mawe, wanarekodi. Unaweza kuwa unaongea kwa jazba, wanarekodi. Nimeshaona hizi live zangu hizi karibu clip 3, wanachukua tu vitu vya hivyo. Unaona wanachotaka, unaona wanaanza kuongea hivyo. Sasa bora mimi nikiingilia hivi wanakuwa wanajua kabisa, kumbe ni mzungumzaji tu, umeona, sio malengo ya ile live. Wazungumzaji wanazungumza kwa jazba kwa sababu wamekereka na ule utawala. Utawala upo kwa miaka 64. Kwa hiyo wazungumzaji wanazungumza kwa ghadhabu. Yaani hiyo inabidi hivyo kwa sababu kuna viklipu vingi kweli saa hizi utakuta unaona hamna wanachotaka, wanataka kwenda kupiga mawe, umeona? Kwa hiyo yani tujiepushe sana ile kujikita kwenye hivyo, wanatumia kweli huo udhaifu.
Asante.
Ni hivyo tu.
Asante, nimekuelewa Sama. Of course mimi sikuzungumzia siku ya maandamano ya tarehe 9. Siku ya tarehe 9 sisi tutaandamana kwa amani kabisa, lakini natuma salamu kwa ndugu zetu wa jeshi la polisi. Hatuwezi kuwa watu wa amani tukapigwa tukavuja damu tukasema tumeandamana kwa amani. Sisi tutaandamana kwa amani. Hatuhitaji mtu yoyote haje atupige, hatuhitaji mtu yoyote tumuone ananyanyua risasi yake kutuelekezea. Hatutaruhusu tena kupoteza binadamu mwingine siku ya tarehe 9 Disemba. Tunakwenda kuandamana kwa amani, kwenda kumalizia kazi ambayo tumeianza siku ya tarehe 29. Hilo la kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiliza, tusiruhusu siku ya tarehe 9 Disemba wazime mtandao. Wakizima mtandao hawana lengo jema na sisi. Jambazi akija nyumbani kwako akizima taa anataka akujeruhi. Taa ikizimwa nyumbani kwako, jambazi akija anataka akujeruhi kwa sababu hutamuona. Wakizima mtandao, twende kwenye jengo la TCRA tukawaambie warudishe mtandao. Hatuhitaji tena siku ya tarehe 9 Disemba waanze kuua watu gizani, kupoteza watu. Hapana, hatutaruhusu hiyo. Hiyo kikweli iwe clear kabisa, na viongozi wa serikali wajue mtandao ni haki ya Watanzania, ni kodi zetu, tunapaswa taarifa zetu ziende. Hilo la msingi kabisa.
Jambo la msingi jingine, bango lako, andaa bango kuanzia sasa. Andaa bango kuanzia sasa. Mambo ni mengi ambayo tunayataka. Vijana wenzangu, hatuna ajira. Mashangazi sio ajira. Tutaletewa vitu vingi. Sasa hivi wameletea kubeti. Yaani ukienda kubeti, kila mashine za kubeti ziko kila Tanzania, kila kona ya Tanzania Mchina ameleta mashine ya kubeti, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kupeleka madawa kwenye kila hospitali ya Tanzania. Kubeti sio ajira. Sasa hivi wanawaita maafisa wabahatishaji. Andika bango lako kijana vizuri, tunataka katiba mpya, tunataka haki ya ajira, tunataka maisha bora kwa kila Mtanzania, tunataka we mkulima, andika bango lako, wakulima tunataka pembejeo zishuke bei. E mfugaji, tunataka maeneo ya kuchungia mifugo yetu. Ewe mtu, we mchimbaji mdogo, wachimbaji wa madini Tanzania mpo wengi kanda ya Ziwa, mpo wengi kule Mara. Nyie ndio mnagundua machimbo kwa vifaa vyenu, vifaa duni kabisa. Mkishagundua serikali inakuja inapola mali zenu. Andikeni wachimbaji wadogo, andikeni mabango yenu, nini mnataka siku ya tarehe 9. Tunataka haki ya wachimbaji, tunataka wachimbaji waheshimiwe. Ndugu zangu walimu, tokeni. Ndugu zangu wa jeshi la polisi, waruhusu watoto wenu na wake zenu watoke, kwa sababu mishahara yenu, nyumba ambazo mnalala hazina hadhi ya kulala binadamu. Nyumba za jeshi la polisi mnakaa, mnatumika na serikali ya jeshi la Chama cha Mapinduzi, mnaishi maisha magumu. Siku ya tarehe 9 nyie tunakopa wote vikoba, tupo wote vikoba, tunakopa wote kausha damu. Mshahara wenu haufiki mwisho wa mwezi. Waruhusuni watoto wenu na wake zenu waandamane na wazazi wenu waandamane siku ya tarehe 9. Waruhusu waanze kuandika mabango sasa hivi. Andikeni mabango, kila mmoja atoke nyumbani na bango lake. Ukifika barabarani, bango lako nyanyua juu, imbeni nyimbo za haki. Tunataka haki, tunataka katiba mpya, tunataka nchi yetu. Kila mmoja, ukiona mtu yoyote kwenye maandamano ameanza kuleta vurugu, huyo sio mwenzetu, mchukue mweke katikati. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi wote ambao mmepitwa, nyinyi wenye viti wa serikali ya mtaa, madiwani wa kata, wabunge wote hawa, mkimuona popote mchukueni, msimpige wala msimzuru, mwekeni mbele ya maandamano. Wenye viti wote wa serikali ya mtaa, vijiji na vitongoji, hawa hawajatukana na kula zetu, tutawaweka mbele pale kwenye maandamano, tutaandamana nao kwa sababu tunataka haki ya uchaguzi ulio huru na haki, tupate viongozi ambao wametokana na kula zetu wa Tanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, Tanzania ina rasilimali za kutosha. Ni kwa nini tule mlo mmoja? Ni kwa nini tukose pesa sisi kama vijana? Sasa hivi kijana, fikiria, ukitaka ujenge, wengi mnakaa kwa baba zenu. Pesa pembejeo ni shilingi ngapi? Mfuko mmoja wa simenti ni shilingi ngapi? Bati moja ni shilingi ngapi? Bei ya tofali ni shilingi ngapi? Ni vijana wangapi tunaweza tukajenga leo hii tukawa tuna maisha yetu kama ambavyo wazee wetu walijenga hapo zamani? Twendeni barabarani tukadai unafuu wa maisha yetu. Maisha yamekuwa magumu, hakuna aliye salama. Tumesoma vijana, hatuna ajira. Unakaaje nyumbani kwako? Nani akupiganie? Nani akupiganie? Baba yako amekusomesha kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7, form 1 mpaka form 4, form 5 na form 6, amekupeleka chuo, ameuza ng'ombe, ameuza mashamba, ameuza mpunga, ameuza mahindi. Leo uko barabarani, hauna ajira, hauna hata 10,000 ya kumsaidia mama yako. Mama yako akiumwa mbele yako anakufa kwa sababu ya kukosa tiba kwenye mahospitali yetu. Leo hii ukiugua kansa Mtanzania, hiyo ni safari ya kifo chako. Mashine iko moja tu Ocean Road ya kupima kansa Dar es Salaam. Watu wanasafiri kutoka kila kona ya Tanzania wanakwenda Ocean Road kwenda kupiga mionzi ya kansa. Leo hii mama yako akiugua kansa, baba yako, hiyo ndio safari ya maisha yako. Unasubiri nini tarehe 9 kukaa nyumbani? Twende barabarani, twende tukadai Tanzania ambayo tunaitaka, twende tukaidai Tanganyika ambayo itaheshimu rasilimali za wananchi, itaheshimu haki za wananchi, itaheshimu uhuru wetu sisi kama Watanganyika. Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kazi hii iwe ya kila Mtanzania mwenye akili timamu. Asante sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana kaka Sama.
Asante sana Mwaipaya, asante sana.
Asante sana. Okay. Kwa hiyo jamani, mliopo juu hapo nitawapa dakika mbili mbili kwa ajili ya kuchangia, alafu baadaye mtashuka, watakuja watu wengine. Tutaanza na One Love. One Love. One Love. One Love.
Naona atakuwa mbali na simu.
Jesus. Jesus. Jesus.
Ndio, nipo nipo, lakini nipo kwenye makelele.
Jesus. Okay, unaweza ukachangia. Okay, basi basi.
Mi nataka kuwatia tu moyo ndugu zangu wa Tanzania, tusikate tamaa, tusonge mbele. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Tuondoe kabisa ile roho ya hofu. Hatutaki shetani atuongoze kwenye nchi yetu. Nchi yetu ni nchi ya ahadi. Kwa hiyo mali tulizopewa na Mwenyezi Mungu ni haki ya kila Mtanzania. Kwa hiyo huyo shetani anayetaka kujimilikisha, inatosha sasa, inatosha. Walitujengea uoga, walitujengea mambo ya kijinga kijinga, elimu zenyewe ndio hizo. Kwa hiyo Watanzania tusiogope, tusiogope kufa, twendeni tukapigania haki yetu, maana lazima mmoja afe ili uhuru upatikane. Hata hao ndugu zetu waliomwaga damu zao hao wamemwaga damu zao ili wengine tupate nguvu ya kusonga mbele. Kwa hiyo twendeni ndugu zangu, tusikate tamaa. Mambo makubwa yanakuja mbele yetu, na keki ya taifa wote tukaifurahie. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Okay, asante sana. Karibu Privido. Basi yes, Jesus nitakushusha. Privido, karibu.
Asante kaka Sama. Napenda kutumia wakati huu nizungumze na wamama wenzangu. Katika kitabu cha Mwanzo, wakati ule Eva alipokula tunda na wakati Mungu anapoanza kutoa ile hukumu, mwanamke kuna jambo aliloambiwa. Aliambiwa maneno haya, kwa sababu umeitii sauti ya nyoka, akasema nimeweka uadui kati yako wewe na nyoka. Kwa hiyo tuna adui mkubwa sana. Mimi huwa nasema kwamba mwanamke akiweza kufanya kitu kilicho bora, yani ana nguvu ya kusimamisha kuliko unavyofikiria, na akisimama upande wowote. Na ndio maana unamuona huyu mbibi huyu upande aliosimama kwa sababu ya vazi hilo la mwanamke. Sasa wamama wenzangu, tuamke. Angalia hiyo tarehe 29 vizazi vyetu vilivyoteketezwa. Tumebeba watoto miezi 9 tumboni, umeteseka nako usiku. Tunajua gharama za mtoto unavyomlea. Leo anakuja kufa kizembe kwenye umri mdogo, umehangaika naye, umetoka mbali. Unaweza ukasema kwa sababu labda mimi wa kwangu hawakufa, lakini nataka nikwambie katika maisha haya mtu na mtu ndiyo maisha yenyewe. Wamama tuamke, tulie kwa ajili ya hizi damu zilizomwagika ya vizazi vyetu. Tumeuliwa watoto wadogo, umri mdogo, watoto wa kiume. Tumeteseka kuwalea na kuwasomesha. Tumekula mboga mboga ili tuwalipie ada. Na wakati mwingine hata tuligombana na waume zetu kwa ajili ya watoto, tuliwatetea, tulikumbatia, leo hawapo. Mama, unapata raha gani kukaa nyumbani? Unapata raha gani usitoke wewe tarehe 9? Taifa limeteketea, hatuna tena. Wamama tutoke. Wamama usikubali kubaki, binti usikubali kubaki, tuwe mstari wa mbele. Mungu ametuamini sana sisi wanawake. Katika Zaburi anasema wanawake ni mashujaa, wanawake ni mashujaa. Akisimama hakuna naye. Sikiliza, huyo mnayemwona huyo guys huyo pamoja na ugaizi wake, huwezi amini anapigishwa magoti na mtu anaitwa mwanamke. Mwanamke ndiyo kiumbe pekee akiamua jambo lake hakuna anayeweza kumzuia, ni mwanamke. Kwamba hata baba akisema hakuna fulani kumpa kitu fulani, mwanamke anaweza akamwita mtoto wake akampa ndoo kachote maji, kumbe ndani kaweka mkate, mtoto akala. Wanawake huwa tunaweka vitu vyetu, tunajua.
Sasa hiyo nguvu kama tunaifanyaga huko, tutoke tukaionyeshe tarehe 9. Usikubali mwanamke mahali popote ulipo, tutoke tarehe 9, tutetee damu za wandugu zetu, tutetee damu za waume zetu, tutetee damu za watoto wetu. Mungu awabariki. Asante kaka Sama.
Okay, asante sana, asante sana Privido, asante sana. Okay, basi nitakushusha. Karibu Da Scorpion.
Asante sana kaka Sama, habari zenu kaka Mwaipaya na wengine katibu wote, habari zenu wa Tanzania. Mimi bwana, kwanza napenda kuwapongeza Gen Z, mpo vizuri, nimeona mabango. Mungu awabariki majenzi wote, ila tu mimi napenda kuambiani kwa sasa hivi tungeshinikiza sana serikali ilikuwepo madarakani itoke. Hawafai kukaa, hawafai kuombwa chochote, hawawezi kutupa katiba, hawawezi kutupa chochote. Hawa ni kuwatoa, ni wauaji. Wakatae wameua, wakubali wameua. Tunajua wanakataa mauaji kwa sababu wanaona kesi imewashinda sana, imewabana shingoni. Gen Z, ombi letu kubwa, waachie nchi. Hawa hata tukiomba katiba hawatupi. Tumeomba mara ngapi? Sijui tunataka katiba, sijui tunataka nini. Hawa sio kuambiwa tunataka hiki. Hawa ni waachie nchi, tupate serikali, tupate viongozi wa mpito, tutengeneze wenyewe katiba. Hawa wakiwa wametoka. Hawa eti tuambie tunataka katiba, hawa hatupi chochote. Mabango yetu ni stop kutuua, stop utekaji, Samia must go. Lazima tukaizike CCM, lazima watoke kwenye ikulu yetu, tukadeki damu za ndugu zetu. Hawa sio wa kuombwa kitu, hawa sio wa kupelekewa ujumbe. Ujumbe wameshaujua, wanajua kila kitu. Wasitujie na serikali ya mseto, wasitujie sijui na nini. Hawa si wa kuombwa kitu. Wao ni vyura viziwi, wao ni wauaji. Ni kuwashinikiza watoke kwa raha zao, tuweke viongozi ambao kwa mpito, tuweke kiongozi kwa mpito, tutengeneze katiba. Katiba hatutaki katiba ikae na majenzi, kila Mtanzania achangie kwenye katiba hiyo, tukubaliane kwa pamoja, iwe katiba inampa faida kila mtu. Hawa tu wabebe mabango, si tunataka si katiba mpya. Hawa sio kutupa katiba jameni, hawa sio, hawa hawataki. Hawa hawataki katiba, hawa hawataki chochote kwetu. Hawa wanataka waendelee kutuua, hawa wanataka waendelee kukaa Ikulu, hawa wanajilinda, hawa wanajilinda jamani. Hawa sio wa kuwadai kitu, hawa ni kuwashinikiza watoke, waachie nchi yetu. Asanteni sana.
Sasa Da Scorpion, nikuulize swali kabla hujaondoka.
Aniulize kaka.
Tunawashinikizaje sasa, yani ili kuwashinikiza sababu wao
Tunabeba mabango, hatuwataki watoke kaka Sama. Wao nafikiria anaweza kutupa katiba.
kwa hiyo yani ndio nataka uwafafanulie watu ili watoke.
Tunaandika katika mabango yetu, hawa tunawataka wajiuzuru, waachie nchi. Samia na kundi lake wote watoke, hawafai. Hawa sio viongozi, hawa sio kuombwa kitu kaka Sama.
Kwa hiyo
Tumeshawaomba sana hawa.
tunawatoa kwa mabango au inakuwaje? Labda uwafafanulie watu waelewe.
Tunawatoa kwa mabango, tunaandamana ili watoke waachie nchi.
Haya ndo tumeshaandamana.
Tunaandamana ili watoke waachie nchi kaka Sama.
Ndo tumeshaandamana na mabango tumeshika.
Hatutoki hapo. Neno letu moja tu, waachie nchi.
Tunakwenda kuwatoa. Yani tunakwenda, yani uwafafanulie watu waelewe.
Basi hawafai kuombwa kitu.
Tumeshashika mabango, Samia must go, tumeshaingia barabarani, tunakwenda kuwaondoa kwa namna gani?
Sawa. Tunaenda kwenye ofisi za Yuni, tunaenda bandarini, tunaandamana kwa shinikizo watoke.
Sababu
Wewe unafikiri kaka Sama wakija wakisema tunawapa katiba mpya, ina maana tunaacha endelee kukaa Ikulu?
labda mimi nikuongezee sasa. Mimi ndo nikuongezee sasa ili watoke kwa shinikizo, nikuongezee nyama ili watoke kwa shinikizo.
Niongezee kakaangu.
Na maana tukishaingia barabarani tusirudi nyumbani.
Asante. Ndio, asante.
Tusirudi nyumbani. Tukirudi nyumbani hatujafanya lolote.
Asante kaka Sama, umenielewa. Hawa sio kuachiwa nchi. Hawa ni wauaji. Wameua, hawa watoke wote. Mpaka wajumbe wa mitaa, serikali za mitaa, mitaani, hawa wote watolewe hawa. Tutapata viongozi wenyewe wa Tanzania, tutachagua, tutaweka wenyewe katiba, tutaweka kila kitu. Wao wakiwa wameachia nchi yetu.
Watoke, wauaji watoke.
Wamesha kuelewa. Huyo ni dada Scorpion, nadhani mnamfahamu tangu kile kipindi cha yale mauaji ya tarehe 29. Ni watu ambao wana machungu na nchi yao. Ni mtu ambaye ni dada ana machungu na nchi yake, wanaojitoa muhanga kwa nchi yao, kwa sababu kuikomboa nchi hatuwezi tukaikomboa wote, ni wachache wenye misimamo. Ndio nimetoka kusema hapa, kuna waoga wengi kweli kweli, kazi yao kunifata tu inbox, kaka Sama, hebu kiongea hiki, ongea haka, ongea haka, njoo wewe ongee. Siku tukianza kupewa Watanzania hela za bure na wewe tutakuwa unapokea. Njoo tuongee wote tupambane. Okay. Huyo ni dada Scorpion, nadhani mnamjua, dada wa manyundo yake, na akipiga nyundo anapiga kweli kweli. Hapo nilikuwa tunamchemsha tu, lakini tunajuana vizuri. Tumeanza hizi harakati siku nyingi, na mwanzilishi wa hizi harakati alikuwa ni kaka Mwaipaya pamoja na kijana mmoja alikuwa anaitwa Nkobe. Kwa hiyo hawa wanastahili pongezi sana sana sana. Msione mpaka tumefikia hapa, lakini mwanzilishi mkubwa tulianzia kwa Mwaipaya, tukianza na nondo za kesi za Lissu, ndio imetufikisha huku, na kilitufikisha huku kitu tulivyojitoa kwenye ya vyama ndio tukafikia hapa. Baada ya Chadema kufungiwa kila kitu, wasishiriki chochote, tukasema basi tulieni kwanza Chadema huko, acha tuingie sisi wenyewe mtaani. Kwa hiyo tumpongeze sana huyo brother Mwaipaya, alikuwa anajitoa mwanga kwa kweli, maana yake kukaa unaongea hivi riski, ni riski, kuriski maisha hivi tunapoongea na riski maisha. Okay, karibu katibu, karibu.
Yeah, asante sana kaka Sama. Mimi katibu wa Gen Z, bwana msemaji wa chini chini huku. Shukrani sana kwa nafasi. Asante pia kwa kuendelea host live kama hii. Najua ninahatarisha usalama wako. Asante pia twa Mapaya pia nikufuatilia sana kwenye mitandao yako ya kijamii pamoja na nondo zako tunafuatilia sana. So mimi cha kwanza napenda kuwaambia tu Watanzania wote pamoja na Gen Z kwamba maandamano hayo yapo na tutoke tukaandamane, kwa sababu sisi tumeita maandamano ya amani na tumeona viongozi wote ambao wamekuwa wakiongea kwenye au wanaojiita viongozi wamekuwa wakiongea kwenye miazara yao, wakiongea kila sehemu, wanahimiza amani, lakini sisi pia maandamano yetu ni amani. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anakuandamana kwa lengo la kufanya fujo. Wote tunatoka tunaenda kuandamana maandamano ya amani. Zile ambazo wao waliziita fujo yalikuwa ni matokeo baada ya wao kuonyesha viburi, kutotaka kusikiliza wananchi wao. Lakini hakuna mtu ambaye anatoka nyumbani kwake anasema mimi naenda kufanya fujo, lakini wote sisi tunadai haki. Sema kwenye nchi sasa ambayo tupo sasa hivi, mtu ukidai haki unaonekana wewe ni mfanya fujo. Sasa pili, mimi nikawa nataka niongee na vijana wenzangu. Vijana wenzangu pamoja na Watanzania, serikali ambayo imejiweka madarakani imeshindwa kujibu hoja. Mtu leo hii watu wote ambao tunawaona wana comment ovyo ovyo hizi account fake kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakitufuatilia kwenye inbox zetu, wote hawana hoja. Wakija na maongezi yao sana sana kuhusu amani. Nani ambaye anataka amani ambayo una amani wewe, lakini ndani kwako kwenye mfuko wako huna hela ya kula? Leo hii amani wanaoitangaza wanaweka vifungo vya ndani, watu kae ndani kipindi hapo watu nataka tukaandamane, muda ambao wao wana uhakika wa kula hata miaka miwili. Wewe ndugu yangu Mtanzania, una maisha gani? Una maisha unani ana uwezo wa kukaa ndani siku mbili bila kutoka kwenda kufanya shughuli zake ili yale? Haya, wakaambiwa hoja ya kwenye ajira, vijana wengi ajira hawana. Hakuna leo hii katika kampeni ambazo walikuwa wamefanya kampeni za kiini macho, hakuna hata kiongozi alisimama akazungumza kuhusu kupigania maslahi ya vijana kwenye swala zima la ajira. Hakuna kiongozi alisimama kupigania maslahi ya vijana wenzetu ambao wanafanya ajira zisizo rasmi viwandani. Watu mpaka leo viwandani wanalipwa shilingi 5,000, shilingi 4,000, shilingi 6,000. Hakuna kiongozi ambaye alisimama akasema tunataka tuwe na uwakilishi wa vijana. Waliibuka tu akaja na hiyo wizara yao akamweka yule motivation speaker kujifanya kwamba anakuja kuna yule ndo alikuwa mtu wa kwanza ambaye leo wanamuita waziri wa vijana, alikuwa ndo mtu wa kwanza anahimiza watu wajiajiri. Yeye mbona akaenda kuajiriwa?
Kama kweli kujiajiri kwa muhimu, kwa nini kaenda kuajiriwa? Kwa sasa mimi nataka niseme tena na vijana wenzangu, kwa sababu ili swala vijana wengi wanalichukulia kama sisi vijana ni waharibifu. Vijana sisi waharibifu. Tukipewa fursa sisi tunaweza kufanya shughuli zetu tukaachana masuala ya maandamano. Lakini kwa fursa zipi ambazo tunazo? Leo hii maendeleo ambayo wanakaa kina Msigwa, huyo anajiita Mwigulu Nchemba, wanakaa wanasema nchi na maendeleo. Maendeleo gani? SGR nisaidia mimi nini? Mimi kijana ambaye sina ndugu Dodoma, sina ndugu Morogoro, ila napambana maisha yangu Dar es Salaam. Hizo ndege walizonunua mimi zinanisaidia nini kama sina nauli ya kupanda ndege? Anaweza kupanda mtu wa juu na mtu wa chini. Kazi sina, anapanda vipi hiyo ndege? Hayo madini ambayo wanaiba kila siku mimi yamegusa wapi? Hamna mtu alogusia kuhusu bima ya afya kwenye maongezi yao. Hakuna mtu ambaye aligusia unafuu wa matibabu. Leo hii nyewe kina mama, mama zetu, dada zetu, mnaona vifaa vya kujifungulia hospitali, kifaa hadi ukiwa na shilingi 7,000 8,000 unapata vifaa kwenye maduka ya jumla ya Wahindi Kariakoo. Lakini serikali sio ya kushindwa kusema kutoa vifaa vile bure kwa kina mama kujifungulia mahospitali. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anapanga haya maandamano, sisi tumepanga maandamano, vijana tulishauriwa maandamano, tuna hoja, watakiwa tusikilize hoja zetu. Hoja hizi sio kwa watu wa serikali tu, hata kwa watu ambao mpo humu mitaani, watu ambao mpo kwenye hizi space ambao tunazungumza, tunahamasisha maandamano. Hizi hoja natakiwa ziwaingie akilini. Anapotoka Kakatwa kusema kuhusu swala la katiba mpya, amaanishi kwamba katiba ibadilishwe wale wakiwa madarakani. Katiba inatakiwa ibadilishwe. Cha kwanza, inapobadilishwa katiba itamfanya yule rais ashtakiwe kwa makosa ambayo ya kivita ambayo ameyafanya, uhalifu dhidi ya binadamu. Itawafanya wale wezi wote wawajibishwe, lakini katiba iliyo leo hawawezi wa watu kuwajibishwa. Kumradhi, hawawezi kuwajibishwa hawa watu. Tunawajibisha vipi? Katiba mpya hatuna. Anaponyanyuka bwana Kakatwa anasema kwamba tutoke kwa amani, tusifanye vurugu. Maana yake anapotoka Sama atuambia tusifanye vurugu, kwa sababu wengi wao wanaotoka mbele leo wanatumia kugeuza ile maandamano tuliofanya mwanzo kama ni vurugu, wakati wao ndio walikuwa mwanzo kuleta zile vurugu. Unakuja unapompiga mtu risasi ya mguu, unampiga mtu risasi ya kichwa wakati anadai haki. Hizo ndio vurugu ambazo wao walizileta. Kwa hiyo mimi nawahimiza vijana wenzangu, nawahimiza tena. Mimi nimekuwa sijaanza kufanya live, nilikuwa nimepanga kwanza niwe nafanya hizi live pia, natoa hoja za vijana, tuangalie tunafanyaje kama vijana wa kwenye taifa, kwa sababu sasa leo hii kijana kama mimi wa maskini sina hata ile nafasi ya kusema nitakuja kesho nitakuwa mwenyekiti wa mtaa. Sina hata nafasi ya kusema na mimi kesho nitakuja nitachangia jambo kwenye kuwa mbunge angalau wa kuwakilisha vijana wenzangu, kwa sababu leo hii mtoto wa Mwigulu Nchemba, mtoto wa hao wanasiasa ndo wanaandaliwa wao waje kwa wabunge. Mimi na wewe kijana mwenzangu, lini na sitapata uwakilishi wa kwenda kuwakilisha wenzetu kama sio kutoka kwenye maandamano tukadai haki, watu tutoke tuzungumze, tutasikilizwa. Lakini mimi na wewe leo lini? Leo lini mtoto wa Sama, leo lini mtoto wa Twaha naye atatoka akawa hata mjumbe wa nyumba kumi kama wote wamejaa CCM, akaongee na yeye angalau afikishe wakilishi wa vijana. Ukiangalia mitaani watu wote wana njaa Kasama. Ukiangalia mitaani vijana wenzangu wa Tanzania, watu mitaani wana njaa, watu wana njaa. Mimi roho inaniuma sana, unakuta Sama anazungumza sema Watanzania tunaishi kwa kuuza sumu ya panya. Hiyo ni very very shame, ni aibu kwa nchi kama Tanzania, kijana ambaye ana degree anakuwa winga. Ni aibu kwa nchi kama Tanzania, kijana ambaye angalau ana certificate kamaliza form 4 anajua kusoma na kuandika anakuwa muuza sumu ya panya. Mtanzania utawishi vipi kwa kusevu shilingi 2000? Wao wana magari, wanaendesha magari, amani wanaitaka wao ili waweze kuendesha magari yao mazuri, ndugu zangu. Kwa mimi niendelee kuwaomba, tutoke tarehe 9 tukadai haki, tutoke tarehe 9 tukadai mabadiliko kwenye nchi. Najua ni ngumu, sio rahisi, lakini tunapotoka kwa wingi, tutapotoka kwa wingi na mabango, na tusipofanya fujo, mtu yote atakayefanya fujo kama alivyosema tu, amchukue mweke kati, twende naye huko mbele kwa mbele. Kama ukiona mchukue anayefanya fujo mpeleke kwa polisi. Mpe bwana huyu anafanya fujo, si maandamano yetu, ni haki. Tuone kama kuna polisi atapiga risasi. Kwa mimi nipende tu kumwambia kaka Sama aendelee na moyo huu, na sisi tutaendelea kupanda. Jana nilipanda sema sikuweza kuzungumza kwa sababu nilikuwa na dharura, lakini ningeomba pia kama watu mtaweza pia hata kunifollow kwenye account. Soon naweza kupanda live, lakini siku si nyingi mimi nitakuwa napanda live kila siku kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha vijana. Tuna hoja, lakini serikali imeshindwa kujibu hoja. Leo hii hoja kutaja idadi ya wenzetu waliokufa kwenye yale maandamano imekuwa ni tatizo, ni jambo ambalo unaweza katoka. Mochwari zilijaa mochwari za kwao wao, polisi waliokusanya mili ni polisi wa kwao wao, magari yaliyobeba mili ni magari ya kwao wao, amri ya kuua watu ilitoka kwao, lakini hata kutoa ile idadi hata ya uongo basi kusema walikufa watu 20 wameshindwa. Leo tuna serikali ya namna gani?
No. Kutoka tu kusema walikufa watu 200, hata kama uongo waongopee watu, walikufa watu 500, wameshindwa kwa sababu gani? Kila mtu anamtupia mzigo mwenzake. Hatuwezi kuwa na taifa la namna hii. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo leo hii mtu mwenye miaka 70, mtu mwenye miaka 90 anakaribia 90, mtu kama Wasira anakaa anauwakilishi, anamwakilisha nani yule mzee pale bungeni? Kijana sisi nani tumempata? Unapata mbunge anatoka Dar es Salaam, mtu kama Basi Tarimba anaenda kuisemea nini yule Kinondoni? Mtu ambaye kesho anamwandaa mtoto, mtu kama Mwigulu Nchemba au viongozi wanaandaa watoto wao wawe viongozi, hawajui shida, wamekuwa kwenye maisha mazuri, hawana njaa, hawajui hata kulala njaa kunafananaje. Anaendaje kumsemea mtu kama mimi wa hali ya chini kwamba maisha ya kulala njaa ni magumu? Kwa nini sisi vijana tusipate na sisi hiyo fursa, watoto wa maskini nao wakapata hata hiyo fursa kuchaguliwa, hata kama sio kwenye CCM, kwenye hivi vyama vingine, kwa nini wasipate na wao fursa ya kuchaguliwa? Kwa sababu wanajua njaa ya Mtanzania iko wapi. Sisi mitaani tuna njaa. Mimi siachi kuongea. Ilala nazungumza kila siku na vijana wenzangu kwamba sisi tuna njaa, tukiwa tutoke tukaonyeshe hii njaa yetu sisi iko vipi. Lakini leo hii sisi tunakaa wa maskini vijana, kazi zetu sisi ndo hizi za umachinga, kazi zetu sisi ndo hizi kuuza sumu ya panya, kazi zetu sisi ndo hizi uwinga. Tunaambiwa bodaboda wanaitwa maafisa usafirishaji. Maisha gani ni kuendesha bodaboda? Bodaboda itakiwa usafiri wa mtu binafsi, sio kazi ya kusema mtu anafanya kazi. Kazi gani ni kijana wa Kitanzania unakubali unaitwa afisa usafirishaji, unaendesha bodaboda? Bodaboda ni nini bodaboda jamani? Kwa hiyo vijana, mi naomba tuwe na uchungu na hili taifa, kwa sababu wale wenzetu hawana uchungu kabisa na hili taifa. Wao wanachoangalia ni kulinda nafasi zao. Leo hii inaonekana ngumu kuwatoa madarakani kwa sababu wameweka mizizi kwamba wakitoka wanajua watapoteza kila kitu. Sisi Watanzania hatuna kitu cha kupoteza katika nchi zaidi ya kugain. Hiyo keki ya taifa hata kama hatuwezi kuipata wote. Kiongozi gani mmemsikia nyinyi vijana wa Tanzania? Mmemsikia kiongozi gani akizungumza hata unafuu katika bima za afya? Leo hii hospitali zote unaenda Panadol unatakiwa ununue. Unaenda kununua paka unaenda kununua paka ile dawa ya kutuliza maumivu tu unatakiwa ununue. Dawa ya malaria unanunua, kati zamani zilikuwa bure. Unaenda ukanunue. Haya, kwenye kero za maji leo hii Dar es Salaam ile sehemu kama Kimara, Ubungo, paka Kariakoo, Msasani wanapokaa mabosi hakuna maji. Tabata ile yote ukipita Kinyerezi, Tabata Kifuru, ukipita Mbezi, ukipita huku kote watu wananunua maji dumu mpaka shilingi 5,000. Lakini hayo yote anakuja mtu amelipwa shilingi 2,000, tena kijana na akili zake timamu, anasema tunataka amani. Amani na una njaa? Nani asiyependa amani kwenye taifa lake?
Nani
Sisi wenyewe tunataka amani kwenye taifa letu.
katibu, ninataka kuuliza swali. Dumu la maji 5,000, dumu la maji 5,000
Karibu kaka. Watu wananunua dumu la maji mpaka shilingi 5,000. Magari ya maji kama
na bili ya maji shingapi? Kama dumu nanunua 5,000.
bili ya maji leo hii mtu ananunua dumu la maji shilingi 5,000 kaka Sama, huko Bonyokwa ndani ndani leo hii huko Bonyokwa ndani hii Ilala yenyewe sometimes maji ya Dawasa kwa mwezi maji yanatoka mara moja, na maji unakuta yanatoka usiku wa manane. Wale wenye magari yanayouza maji ndo hawa hawa watu wabunge, madiwani ndo wanamiliki yale magari ya maji. Kuna kipindi maji yanafika dumu shilingi 5,000, dumu shilingi 1,000, mtu ananunua dumu la maji na wote sisi tunaona sawa.
Kwa hiyo ngoja nataka nijue hapo.
Sasa mtu kama yule ukitoka ndio
Kipindi mnanunua dumu 5,000 na yale mabili yanayokuja kule yanakuwaje? Inakuwa kipindi hamna maji wanaandika empty au deni liko pale pale?
Bili inakuja, mita anasoma mita, hawaachi kusoma mita Sama. Sama huku watu hawaachi kusoma mita, mita kila siku zinasomwa. Mimi kuna kipindi nishamwambia paka mzazi wangu mita bila maji zinasoma.
Yaani mita bila maji, bila maji.
Kama mshawahi kupata mashahidi kwa watu ambao wameishi Dar es Salaam, wanaweza kukwambia hapa.
Maisha.
Unaona?
Sasa angalia utofauti sawa nchi ambazo zinapenda raia wake. Kuna kipindi cha corona, kuna mtaa mmoja nilikuwa nakaa mimi. Ilianguka mti mmoja ulianguka ukaharibu.